Kauli ya mitano tena imezidi kupewa nguvu na uchapakazi wa mama. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi mwingine tena leo tarehe 29 Aprili 2025. Mimi naitwa Princess Kiuli na hii ni Mseto Media. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Hapa ninayo taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu na nitainukuu kama ifuatavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Dodoma 29 Aprili 2025. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Uteuzi huu ni kama ifuatavyo. 1. Arch Dr. Fatma Kasim Mohamed ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Taifa la Ujenzi NCC kwa kipindi cha pili. 2. Balozi Dr. Jili Elibarik Maleko ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Kituo cha Kimataifa cha Mikutano cha Arusha AICC. Balozi Maleko anachukua nafasi ya Balozi Begum Karim Taj ambaye amemaliza muda wake. 3. Profesa Eliakimu Mnkondo Zahabu ameteuliwa kwa mwenyekiti wa bodi ya Kituo cha Taifa cha Ufuatiliaji wa Kaboni National Carbon Monitoring Center NCMC. Na 4, Bwana Lucas Abrahamani Mwino ameteuliwa kwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA. Bwana Mwino anachukua nafasi ya Dr. John Kedi Mduma ambaye amemaliza muda wake. Sharifa Binyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mwisho wa kunukuu. Hii ndio taarifa iliyotufikia kuhusu uteuzi huu mpya wa mama. Mama anachapa kazi, mama anaupiga mwingi. Hii ni Mseto Media and once again my name is Princess Kiuli 17. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.